Bibi Khadija akiwa na beseni zito sana akampasia binti yake aitwaye Rukayat. Naye Rukayat alipoona limemshinda akampasia binti yake aitwaye Awau. Awau aliposikia huu uzito akaona hawezi kumpasia binti yake aitwaye Lailat. Awau akamwambia mama yake ambaye ni Rukayat kwamba uzito wa huu mzigo hawezi kumbebesha Laila. Rukayat anasema kama wote wameweza kuubeba, anashindwa nini kumpa Laila? Kumbe hii ilikuwa ni ndoto. Auzu billahi minashaitani rajim. Baada ya kumkemea shetani, Awau akasikia hodi inagonga, na anayegonga ni binti yake yule uliyemuona kwenye ndoto, Laila. Huyu Laila ameolewa siku chache tu zilizopita, lakini leo amekuja kwa mama yake na kumwambia ameshaichoka ndoa yake. Awau alipouliza shida ni nini, Laila anasema mume wake hana kashikashi, mwanaume hajui kabisa kupiga, hana kisirani wala gubu. Laila anataka ndoa yenye vita kila siku, sio ipoe tu kama mkojo wa punda. Makubwa. Awau ameshikilia sana dini yake ya Kiislamu. Awau akaona kuna kitu hakipo sawa hapa, akaja kumshirikisha mama yake. Mama, nini tena? Nimeota tena ile ndoto, bibi akiwa na mzigo mzito akakupa wewe na wewe ukanipa mimi. Wewe sio mtoto bana, hizo ni ndoto tu. Licha ya Rukayat kupuuzia hii ndoto ya Awau, Awau bado anaamini kuna kitu cha giza kinaendelea. Hii siyo ya kawaida hata kidogo. Na mbaya zaidi, Laila anataka kuachana na mume wake. Rukayat akamwacha mwanawe na ndoto zake, akaenda kwa mjukuu wake. Leo Awau akapokea ugeni wa mkwe wake, mume wa Laila aitwaye Michael. Michael amekuja kumwomba mama aongee na Laila arudi nyumbani kwake. Awau akamwahidi Michael kuwa atapambana mpaka Laila anarudi kwenye ndoa yake. Sasa tutajua ni kwa nini bibi mpaka vitukuu wote wanaishi hapa hapa kwenye nyumba moja na wote hawana waume zao, na humu ndani hakuna mtoto wa kiume. Yaani sielewi, Michael hakupigi wala hafanyi chochote kibaya, basi kuna kitu hutaki kuniambia, niambie, mimi ni mama yako, shida ni nini? Mama, nimeshakwambia kila kitu. Jamani, nimechoka ndoa, nimechoka kuwa chini ya mtu. Au ngoja nikwambie tu kwa ufupi, Michael amezidi kuwa mume bora mpaka na kera. Kitu gani ulifanyia timbwili hata likasiriki? Ndoa haina hata ugwadu ugwadu. Ah, nimechoka. Mungu ampe nini Laila? Labda jipula tako ajikune. Lakini Awau akajua hii itakuwa ni vita ya kiroho tu, wala siyo vita ya kimwili. Awau akaamua kuja na Laila mpaka nyumbani kwa Michael, akae hapa kwa siku kadhaa, labda atasuluhisha yanayoendelea kwenye hii ndoa. Usiku Michael alipotaka jaribu kuyamaliza na Laila, Laila hataki kabisa kusikia chochote, na ndiyo kwanza akawa wa kwanza kuomba talaka kutoka kwa Michael. Na kuanzia hivi sasa hauwezi kulala na Michael kwenye chumba kimoja. Laila akamwacha mume wake chumbani akaenda kwenye chumba cha wageni. Huku kwenye chumba cha wageni Awau yupo kwenye ibada nzito. Awau akamfukuza Laila aende kwa mume wake. Laila akarudi chumbani ameuvuta mdomo. Sasa alichokifanya Bi Laila usiku ule ule akarudi nyumbani kwao na kumwacha mama yake pekee akiwa na mkwe wake, kisa tu asilale chumba kimoja na mume wake. Awau akaongea tena maneno yote kama mzazi, lakini bado hayakuingia kwenye masikio ya Laila. Ndoto ya kurithishana mizigo ikawa inaendelea tena na tena kwa Awau. Awau alipozinduka kutoka usingizini akaona hili haliwezekani, akaamua aende kwa Sheikh. Awau alipofika kwa Sheikh akayatema yote yanayoendelea pamoja na ile ndoto inayojirudia mara kwa mara. Sheikh akamtaka Awau amwite bibi yake na mama yake waje hapa, ndipo dawa ya kumsaidia Laila itakapopatikana. Awau akarudi nyumbani na kumwambia mama yake Bi Rukayat aende kwa Sheikh tena akiambatana na bibi. Rukayat akagoma tena, hizo habari za dini hataki kabisa kuzisikia. Awau akagomba kwa mama, amezaliwa kwenye dini ya Uislamu, lakini hata msikitini mama mtu hapajui. Sasa kwenye hili jambo la kumsaidia Laila, iwe anataka ama hataki, ni lazima aende kwa Sheikh. Rukayat akaja kwa mama yake, bibi kianzilishi cha ukoo, Bibi Khadija. Rukayat akamwambia bibi juu ya ombi la Awau la kwenda kwa Sheikh ili kupata ufumbuzi.
Mbuzi ni kwa nini wanawake wote wa ukoo hawadumu kabisa kwenye ndoa zao, na hivi sasa swala la Laila ndio linalozidi kumuumiza kichwa. Rukayat na mama yake wakakubaliana siku ya kwenda kwa Sheikh. Leo bibi na Rukayat wamekuja kwa Sheikh. Kabla ya yote, Sheikh akampongeza sana bibi kwa kuishika dini yake ya Kiislamu, lakini kuna kitu ambacho aliwahi kukifanya kipindi cha nyuma ndicho kinachopelekea ndoto anayoiota Awau na ukoo mzima kushindwa kudumu kwenye ndoa zao. Mimi na mume wangu tulikuwa ni masikini choka mbaya, maisha yalikuwa magumu mno, ndipo nikamshauri mume wangu tuchukue hatua za ziada. Bibi akavuta picha. Baada ya kuona maisha yanawagonga, bibi akiambatana na mume wake wakaja kwa mganga. Babu alipoulizwa anataka nini, babu akasema anataka kuwa na utajiri mkubwa, hususan kuwa na makampuni makubwa ya mafuta. Kwa ombi hilo, mganga akasema anataka aletewe mtoto mdogo kwa ajili ya kafara. Bibi akasema yupo tayari kwa ajili ya hilo jambo, ataibeba mimba kisha mtoto kabla hajakuwa atamleta kwa mganga amtoe kafara. Rukayat kusikia ushetani aliofanya mama yake akashtuka, bibi aliwezaje kumtoa mtoto wake kafara? Lakini Sheikh akagongelea nyundo hapo hapo. Kuna madudu mengi babu aliyokuwa akiyafanya bila hata yeye bibi mwenyewe kuyajua. Kuna siku babu alirudi tena kwa mganga na kumwambia ana ombi moja anataka asaidiwe. Ombi lenyewe ni hili: babu anataka hata akifa utajiri wake usiishe, bali uzidi kuwepo mpaka kizazi chake cha 14, yaani hadi vitukuu wakipata vitukuu bado utajiri wa babu uzidi kuwepo. Kwa mganga hili ni jambo dogo sana, lakini athari zake ni kubwa mno. Kwanza, katika kizazi chote hakuna hata mmoja atakayeweza kuzaa mtoto wa kiume. Ukoo mzima utakuwa na watoto wa kike tu. Pili, hawa watoto wote wa kike hawatokuja kutulia kabisa kwenye ndoa zao. Ndoa itakuwa ni mwiba mchungu kwao, iwe kabla au baada ya kuolewa. Na tatu, wote wakiachika watarudi nyumbani kwa bibi yao. Licha ya kuwepo kwa masharti yote magumu, babu akakubali kuyapokea. Sasa hii ndiyo maana Bibi Hadija, Rukayat, Awau na Laila wote wanakaa katika nyumba moja na hakuna mtoto wa kiume katika nyumba hii, na wote walizikataa ndoa zao. Hii ni laana ya ukoo mzima. Awau akiambatana na Laila wakaja kwa Sheikh kwa ajili ya taratibu za kuivunja hii laana ya kizazi. Sheikh akawaambia dawa ya hii laana ni moja tu, nayo ni swala pekee. Lakini warudi baada ya swala ya Ijumaa, Awau aje na kanga aliyokuwa akiitumia kumbeba Laila akiwa mtoto mchanga. Uzuri Awau anayo. Sasa wewe dada yangu mie, kanga ya mtoto wako mchanga ilipoanza kuchakaa tu ukaifanya tambala la deki kita kuramba. Huku Rukayat akamrudia Mungu na kuanza kuswali. Pia jeshi kubwa la Awau na Laila wakisaidiana na mashekh wote wakasali kuivunja hii laana ya babu, mpaka mzimu wa babu ukaja na kusambaratishwa kwa hii nguvu nzito ya maombi. Baada ya swala, Awau akiwa amembeba Laila kwa kanga yake ya uchangani, wakafanya ibada ya kuendelea kuitengua hii laana ya babu. Na leo kwenye ndoto, bibi akautaka mzigo wake, Awau akampasia Rukayat, Rukayat akamrudishia bibi. Awau akashtuka usingizini, akamshukuru Mungu kwa huu ushindi mzito. Baada ya muda, Rukayat akaja na taarifa mbaya sana ya kwamba bibi amefariki leo asubuhi. Bibi kafa na msalaba wake, mshahara wake wa dhambi ukawa ni umauti. Udugu wangu, kama unaona kwenu wote hamuolewi, wote hampati kazi, wote hamzai, wote hamfiki level fulani ya elimu, ndugu yangu, jaribu kuchunguza kwenye ukoo wenu, asili ya yote haya ni nini? Evvy Movies ndiyo jina letu, na kukuletea kazi kama hizi zenye mafunzo ndicho kipawa chetu tulichopewa na Mwenyezi Mungu. Bismillahi Rahmani Rahim. Tumsifu Yesu Kristo.
Evvy Movies.